Kuja hapa amesema yeye amelelewa humo. Mheshimiwa Ummy Mwalimu naye alipokuja akasema na yeye amefanya kazi humo. Na mimi nataka niwaambie kwamba na mimi pia nimefanya kazi humo humo. Fanya kazi kutoka mwaka 1988 mpaka 1994. Tulikuwa na NGO inaitwa Mtwara Finland Sports for Project. Kwa hiyo na mimi ni mwanazaki vile vile. Hapa sasa draw up. Lakini pia sina kumbukumbu kama tukio la namna hii limewahi kufanyika hapa jijini Dodoma. Na nasema jijini Dodoma tangu ya pale tulipopata hadhi ya kuwa makao makuu ya serikali. Hii ni kwa mara ya kwanza. Hongera sana kwa maamuzi yenu Azaki kuleta tukio hili hapa Dodoma. Ni imani yangu kwamba sasa mmejua kwamba Dodoma ndio makao makuu ya nchi na sisi tumeshafika. Nitumie nafasi hii kuungana na mkuu wa mkoa kuwakaribisha tena wageni wote jijini Dodoma, makao makuu ya serikali. Dodoma oye! Makao makuu ya serikali oye! Kwa hiyo msitoke hapa baada ya shughuli hii bila kupata viwanja. Viwanja viko vingi, vinatafuta watu na watu wenyewe ndio nyie. Msitoke bila viwanja. Sawa? Na kwa wale ambao mkuwahi kufika Dodoma siku za hivi karibuni, nadhani mmejionea mabadiliko makubwa ambayo serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imeendelea kutekeleza ndoto ya muda mrefu ya kubadilisha mji wa Dodoma, ikiwemo na kuhamishia kuwa makao makuu ya nchi. Hivi sasa tayari kazi kubwa imefanyika na serikali inaendelea kuimarisha miundombinu mbalimbali ya huduma mbalimbali za kijamii kama vile maji, umeme, barabara za ndani, elimu, afya na yale yote yaliyo muhimu tayari Dodoma yanapatikana. Kwa hiyo ukifanya maamuzi ya kuja Dodoma, huduma hizo zipo tena za kutosha. Lakini pia ninayo imani kubwa nyinyi wenyewe tangu mmewasili hapa mmeendelea kuishi salama. Dodoma ni mahali salama pia pa kuishi. Dodoma oye! Ametamka kuwa anawashukuru sana sana Azaki kwa kazi mzuri mnayoifanya kwenye nchi hii. Na Mheshimiwa Rais anaendelea kuwapongeza sana wale wote ambao mnaendelea kuziimarisha Azaki zenu, zile Azaki zote, kila mmoja na NGO yake, kwamba shughuli mnazofanya za kujenga taifa letu zinaonekana. Muhimu zaidi sasa tuimarishe zaidi, na Rais anaendelea kuwa na matumaini makubwa juu yenu kwamba mtaendelea kushirikiana na serikali hii, mtaendelea kutoa huduma kwa jamii yetu mpaka vijijini, ili Watanzania waweze kunufaika na mchango huu mnaotoa. Kwa hiyo hongera sana, na hizo ndio salamu ambazo zimetoka kwa rais wetu. Nizifikishe, maana naamini ashazisikia, nisiposema nitatumbuliwa na mimi sitaki. Dodoma oye! Kwa salamu zako nitazifikisha. Lilifanyika mwaka 2018 likituonyesha kuwa Azaki ni mbia muhimu wa maendeleo na ushirikiana vyema na wadau wengine katika kuwahudumia wananchi. Ndugu wana Azaki, nimeelezwa hapa kuwa kauli mbiu ya maadhimisho ndio ile inayoonekana pale, ubia kwa maendeleo, ushirikiano kama nguzo ya maendeleo nchini Tanzania. Binafsi nimevutiwa sana na kauli mbiu hii hasa kwa sababu kuu mbili. Moja ni kwamba kauli mbiu hii inaonyesha kuwa wanaazaki mnatambua kuwa maendeleo kwa wananchi wetu ni jukumu letu sote, nyie wanaazaki na sisi serikali. Kwa upande wake serikali inayo imeendelea kuhakikisha kuwa wananchi wanapata maendeleo kupitia ujenzi wa miundombinu wezeshi ya kiuchumi ikiwemo ya usafiri, usafirishaji, nishati pamoja na maendeleo ya jamii. Lakini mbili, kauli mbiu hii inadhihirisha kuwa maendeleo yatapatikana pale ambapo kila mdau anaweza kutimiza wajibu wake ipasavyo. Na wahenga husema inawezekana, timiza wajibu wako.
Ninyi ni mashahidi wa namna ambavyo serikali inakabiliana na vitendo vya rushwa, na nyie pia mmeahidi kukabiliana na vitendo vya rushwa. Lakini pia serikali inakabiliana na ubadhirifu wa mali ya umma, na nyie pia mmeahidi kukabiliana na ubadhirifu wa mali za umma. Kadhalika mmekuwa mkishuhudia namna serikali inavyosimamia nidhamu ya utendaji mahali pa kazi katika ngazi zote za serikali. Kwa na mimi naamini kwamba na nyie, na kama ambavyo mwenyekiti ameahidi hapa, kwamba mtaongeza kasi ya utendaji kwenye taasisi zenu ili kuleta maendeleo ya pamoja. Ndugu wanazaki, lakini pia nitumie nafasi hii kuipongeza sana Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia ofisi ya msajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa kuratibu mchakato wa marekebisho ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 na kanuni zake, ambayo yalipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sheria namba 3 ya mwaka 2019. Nipende kuhakikishia wanazaki kuwa marekebisho haya yalilenga kuboresha sekta ya NGOs na sio kuyabana mashirika yote haya yasiyo ya serikali, kama ambavyo imekuwa wengine wakisikika wakipotosha malengo ya serikali katika kubadilisha sheria na kanuni zake. Marekebisho haya yalizingatia sana misingi ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ya kutaka sote tuwe tunafahamu kila mmoja anafanya nini na matokeo yake ni yapi. Kadhalika, maboresho yaliyofanyika yaliongozwa na dhamira ya dhati ya serikali ya kuwezesha upatikanaji wa taarifa sahihi za mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Taarifa hizo ni pamoja na mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali kijamii na kiuchumi. Mimi binafsi nimewahi kupata fursa ya kutembelea wilaya ya Longido, Ngorongoro, sio Longido, Ngorongoro. Nilikuta NGOs pale 39 wilaya moja. Nilitaka tu kujua wanafanya nini. Nilisimamisha NGO 3. Wengine wanazungumza lugha moja, wengine wanasema nimesahau kabrasha langu, hajui hata anachokifanya. Lakini nilipouliza vyanzo vyenu vya mapato vya kuendesha shughuli zenu, kila mmoja alikuwa na lugha yake. Vyanzo hivyo, fedha hizo mnazipeleka wapi? Wengine wanaweka nchi jirani. Sasa haiwezekani. Tukasema ili tufanye kazi pamoja, na sisi tunatambua mchango wa NGO, hebu tuzungumze lugha moja. Kwa hiyo ile sheria na kanuni zake zimelenga sote tuwe tunazungumza jambo moja, na kama kweli NGO inalenga mema, lazima itakuwa huru, kama ambavyo nyie sasa mmekubali na mnaendelea vizuri, hakuna ambaye anawanyanyasa. Tunazungumza lugha moja na tuendelee kuzungumza lugha moja. Azaki oye! Lakini kadhalika maboresho haya yaliyofanyika yalikuwa ni lengo la kuwezesha utekelezaji wa majukumu yenu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini pia miongozo mbalimbali ya nchi kwenye sekta hizi ambazo mnaziongoza, lakini pia kuhakikisha kwamba NGO zinafanya kazi zake vizuri ngazi zote mpaka kule vijijini, wakisaidiwa na watendaji wa serikali. Mheshimiwa Jafo ameeleza Azaki hizi zinafanya kazi kwenye vijiji ambako TAMISEMI ndio wizara mama. Tunashukuru mpaka sasa hatujapata dosari yoyote ile. Tunawapongeza sana, endeleeni na hiyo, hebu jipigieni makofi. Azaki, ni watoe hofu tu kwamba serikali inatambua na kuthamini mchango wa mashirika yenu katika kusukuma gurudumu la maendeleo nchini, kama vile kuwajengea uwezo viongozi mbalimbali wa serikali za mitaa, wakiwemo waheshimiwa madiwani, viongozi wa vijiji na mitaa, ili kutambua majukumu yao. Kazi hizi zinafanywa na nyie. Lakini pia mnahamasisha wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo, kuweza kujiongezea kipato na kupata ujuzi mbalimbali. Hayo yote mnayafanya. Mnatoa huduma za kijamii hususani kwenye maeneo yenu kama ambavyo nilivyotaja awali, kwenye elimu, afya, miundombinu, upatikanaji wa maji, huduma za kisheria na huduma pia za mikopo mbalimbali. Kazi hizi mnazifanya. Lakini pia mnaleta teknolojia mpya Na rahisi kwa wananchi pale ambako mnaona kuna mahitaji ya kuwa na teknolojia rahisi. Lakini pia mnashirikiana na serikali kupinga mila potofu na kukandamiza mila zinazokandamiza hasa makundi yenye mahitaji maalum. Tunao wale wenye mahitaji maalum, lakini kuna wale ambao wanakandamizwa, kina mama. Ziko NGO zinawapigania hawa na kuwaelimisha kujitoa huko. Vile vile kuhamasisha utawala bora, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa viongozi kama ambavyo nimetaja awali, ili wafanye kazi zao kwa ufanisi mkubwa. Haya yote ni malengo yaliyowekwa na serikali, na kwa bahati nzuri nyie kama Azaki mnashirikiana na serikali kwa kutoa huduma hizo kwa pamoja. Ndio kwa sababu naendelea kuhakikishia kwamba serikali iko pamoja na nyie pamoja. Kwa hiyo msio na mashaka. Nitoe mfano wa Azaki moja ilikuwa inatoa huduma kwenye sekta ya afya. Azaki hii au NGO hii imekuwa ikifundisha namna kujikinga na magonjwa maambukizi. NGO hii imekuwa ikitoa elimu ya namna ya kujikinga na madhara mbalimbali ikiwemo na magonjwa yanayotokana na uchafu na maeneo mengine. Lakini wakati mwingine wanajishughulisha na ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma hizo. Kwa haya ndio mambo ambayo sisi tunayahitaji zaidi yaendelee. Na ziko NGO ambazo leo zinasaidia serikali kuelimisha wananchi kuepukana na magonjwa ya ukimwi, maambukizi ya VVU. Haya yote yanafanywa na hizi. Lakini pia hata ile ya mzee wetu Mzee Otto anaelimisha Watanzania namna ya kumudu kuhifadhi mahesabu, kutafuta mitaji na kufanya biashara ili kuinua kipato chako. Haya ndio mambo tunahitaji kwenye sekta hii. Kwa kweli mzee wetu umetusaidia sana. Hongera sana. Endelea kuongeza jitihada na wewe ni mbunifu. Historia yako serikalini bado imehifadhiwa na inatambulika na itaendelea kudumishwa ili tuweze kufanya kazi zaidi kwa kupokea yale ambayo mnatushauri mliotutangulia. Yote haya yanawezekana kwa ushirikiano unaotolewa na mashirika yenu na serikali. Mchango huu wa Azaki umekuwa ni chachu kwa serikali kuongeza juhudi na kuwezesha zaidi kwenye huduma za kijamii. Hili linajiridhisha kwa kiasi cha fedha kinachotengwa kila mwaka kwenye bajeti ya taifa na kuelekezwa katika huduma za jamii. Na wakati mwingine na si serikali, kama ambavyo mwenyekiti amesema kwenye alipokuwa anaonyesha changamoto, anasema bajeti ni ndogo na anaiomba serikali iweze na yenyewe kutoa ruzuku kwa Azaki ili ziweze kufanya kazi zake. Mimi nimelipokea hilo na tutaendelea kuliangalia hilo ili pia tufanye kazi kwa pamoja. Lakini mimi nimefurahishwa sana kwamba angalau sasa mnafuata mwelekeo wa serikali katika kuhifadhi na kutunza mali na fedha za serikali. Kama ambavyo serikali imejikita katika kujenga miundombinu mbalimbali, kuimarisha utoaji huduma kwenye ngazi.